Karibu sana Bi MonicaWamaitha.
Asante, asante sana Bi Masawe, nashukuru kwa kuniita kwa show yako na nashukuru sana.
Yes. Yes.
Ndio,
Karibu sana kwenye kipindi.
asante sana, asante.
Ehe. So Monica tunavyozungumza anawania kiti cha wanawake.
Ndio, naam, naam, ndio.
Okay, hapa mjini Nairobi. Sawa. Chama cha Wairia. Sawa eh?
E, sawa kwa wote.
Usawa kwa wote.
Naam,
Na umeweza kutrend this week for obvious reasons.
yes.
Uliamua nini? Kaende kaende.
Kaende kaende Masawe,
But why? Mbona umevaa sare za polisi na ulitoa wapi?
hiyo iko katika mambo ya polisi kuanzia nianze kutrend Masawe, lakini nimekuja leo, nimejiandaa kabisa kabisa leo kwa sababu lazima ni prove watu wrong.
Yes. Yes. Yes.
Mimi ni mtu nilikuwa nimetrainiwa kwa polisi, administration police.
Okay.
Hata leo nimekuja hadi na picha zangu Masawe, wasiongee tena, watoe hiyo, wanasema mimi huyu ni Monica.
Okay. Eh.
At least hata kama hamtuoni wasikilizaji wetu, nimekuja na picha zangu.
Ulikuwa 1 GB those days.
Yes, Administration Police Training College.
Yeah. Oh, wow.
Hiyo ni bunduki yangu ya G3. Hiyo ni uniform yangu na nikafanya takriban miaka 10 katika kikosi cha polisi.
But then this is you. Yeah.
Ndio. So wale ambao nimekuja leo ndio Masawe wakusikize leo Kenya mzima wajue kwamba mimi sio polisi imposter. Kazi ya polisi nilifanya na mimi nilitoka kwa hiari yangu, na hiyo ni baada nimetumikia nchi yangu na wananchi, na nikaenda nikasoma nikafanya masters degree, baadaye ndio nikatoka kikosi.
Yes. Okay.
I resigned voluntarily, nilijitoa voluntarily, ndio kwa sababu nilikuwa na I was diversifying, yes, career growth, because nowadays I do kitu inaitwa security consultancy.
Ulitoka kwa kikosi. Okay, why? Okay. Okay.
I am a consultant by security by profession.
Okay. Okay.
Yes. So hiyo kitu ni vile labda watu hawakutuona hiyo miaka na uniform, labda hawakutujua, lakini pia kwenda uniform pale hata haikuwa ya polisi ile regalia.
Yeah.
Ilikuwa ni replica ya polisi.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu masaa nilipotoka kikosi, nilienda Kenyatta University Internal Investigations Officer. Na hapo ndio nilirudisha hata uniform yangu kwa polisi. Kwa sababu Kenyatta Internal,
So let me pole pole Monica.
naam,
So ukitoka kwenye kikosi lazima urudishe sare.
lazima urudishe sare yako yote, kofia, mshipi, boots yako, kiatu ya boots, kila kitu lazima urudishe kwa mkubwa wako, kwa maana umeandika barua na inaruhusiwa.
Uh-huh.
So nikaingia mahali hata hatukuwa tunatumia uniform Masawe, Kenyatta University.
Okay.
Hata ukienda kwa rekodi yangu nilikuwa Kenyatta University kama investigations officer.
Yes. Okay.
So kumaliza kukaa miaka 6 kule Kenyatta University, nilikuwa bado ni security, lakini ni ya university. Tunahudumia watu wa university na wanafunzi wa university, kuchunga wanafunzi. Ndio nikaanza kikundi inaitwa Women in Security Kenya.
Okay.
I am the CEO, I am the director.
Okay.
Na sisi tunaongelelea mambo ya women, peace and security, usalama ambao unawekwa na wanawake.
Okay. Wa wanawake.
So hii picha yangu ni vile imeleta mambo hata Masawe sikutarajia.
So umemaliza interview, ukatoka, ukashikwa.
Sikutarajia. Nikatoka kutoka kwa geti mahali nilikuwa nimeegeza gari yangu kwa parking.
Okay. Yes.
Nilikuwa nachukua, sorry, nilikuwa nachukua gari yangu kwa parking.
Yeah.
So mkubwa wa Kilimani, kwa sababu police station ya Kilimani iko nyuma ya Citizen TV.
Yes, yes.
So akaja akaniambia, madam, nimetumwa na mkubwa wangu, njoo tuende police station tuongee.
Kukushika. Okay.
Nikamuuliza tuende na gari yangu? Akaniambia hapana, wacha gari yako hapo, ingia kwa gari yake.
Yes.
Alikuwa na Mercedes Benz.
Okay.
Nilipelekwa police station na gari yake personal.
Okay.
Although he was in uniform. Alikuwa amevaa sare yake na no, I did not.
Did you panic? Okay.
I am a strong woman na nilikuwa najua hii mambo itakuja. Masawe, tangu nisingie siasa, ninajua hata mambo mingi itakuja. Lakini Masawe, ile kitu muhimu dadangu ni mambo ya kuongea ukweli. Kama hujui historia ya mtu, tafadhali uliza vizuri.
Okay. So ukachukuliwa, ukaingizwa kwa Mercedes, ukaenda katika kituo cha polisi.
Naam, na nikakuta mkubwa wa polisi wa Kilimani Police Station.
Uh-huh. Yes.
So na tukaongea, akaniambia, "Madam Monica, tunataka kuongea na wewe kwa sababu umevaa sare yetu na ulikuwa kwa interview kwa TV." Nikamwambia ndio.
So was it full ama ilikuwa kwa chini juu tu?
Ilikuwa ni trouser na shati.
Yeah. Yaani mtu asiyejua anaona tu kabisa huyu ni afisa wa polisi.
Ni ofisa wa polisi.
Okay.
Lakini kando na hayo, hata kama hatuvai uniform, nimekuonyesha picha yangu nikiwa nikitrainiwa, nikiwa nimebeba bunduki yangu, nikihudumia nchi yangu.
Yeah.
Hii kazi, Masawe, sio rahisi, sio rahisi kwa kina dada, na ndio unaona kuna ungumu wangu nikiwa kama mwanamke ambaye ametoka kwa kikosi kwenda transition kuingia katika politics.
Okay.
Si kwamba hatujahitimu, sio kwamba hatuna experience, sio kwamba hatuwezi kuwa viongozi. Ni kwa sababu sisi wanatuita wale wanawake polisi, hatuonekani kama mimi ni mwanamke ambaye ake na degree yake, ako na masters degree yake, hata nimehitimu kuliko hata wale tunabishana nao hii kiti, Masawe.
Okay. So iliishaje? Iliishaje?
So iliisha, sikuwekwa polisi hata siku, even I was not put in the cell.
Yeah. Okay.
Tulikuwa kwa reception ya polisi na wakaniambia, "Vua nguo hii nguo ndio tunataka."
Unavua aje na una
Gari yangu ililetwa na nikavua manguo yangu na nikawaachia nguo yao.
Ala? Kwani ulikuwa umebeba nguo zingine?
Yes.
So pia wewe ni mzushi.
Si mzushi, mimi si mzushi, Masawe. Lazima nikae gangare kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye ametoka kikosi.
No, yani ulikuwa unajua kwamba italeta fujo. So ndio maana ukabeba nguo, like a spare outfit.
Sikujua. It is not a spare outfit, dadangu Masawe.
Okay.
Hii uniform huwa siivai. Nimesema niko na kundi la Women in Security Kenya, na huwa siivai hata siku nyingine sijawahi ivaa, kwa sababu niko na manguo yangu navaa ya kawaida.
Okay. Yeah.
Nikienda kazini kwangu huwa navaa kila siku nguo ya vazi ile tu, kama wewe uliamkia ukavaa ya kawaida tu, jameni.
Yeah. Ya kawaida. Ndio, ndio, ndio. Kwa hivyo ukaletewa nguo ukabadilisha ukawaachia hii.
Wakaniambia niwaachie uniform, tufanye nini? Upelelezi. Na hiyo sitaongea sana, wacha wafanye upelelezi, dadangu Masawe.
Ilikuwa inasemekana eti kwamba sare hii ya afisa wa polisi ulipata kwa
Government stores?
yes, from a junior officer.
Hapana, la hasha.
Yes.
Mimi mwenyewe ndio nilijishoneshea uniform yangu, na hata sio hiyo tu atu ya polisi. Kuna nguo ingine inaitwa jungle, dada.
Yeah.
This jungle zenye unaona, yes, combat.
Combat. Yeah, yeah.
Hata combat niko nayo, hata huwa naenda nayo kwa siasa. Sijui kwa nini hiyo ya blue ndio ilileta shida sana, lakini hata hiyo combat, hata ukiangalia picha, watafute tena hao wenye wanatafuta kwa mitandao, watapata Madam Monica Gitau akota hata na hiyo combat. So sikuja najua kwamba italeta hiyo shida sana, lakini yote kwangu ninajua vita katika ukiwa kwa siasa bado vita ni mingi
Yeah. But unajua anasemagaje, hakunaga negative publicity. Sasa hivi nafikiri imeweza kwanza kukutokeza.
kabisa kabisa, dadangu, ndio.
Eh? Imeweza kukutokeza. Kuna mtu anasema huyu anaweza siasa, hana hata koma.
Asante, sina koma, sina koma.
Cristiano.
Ni vile walichukulia kwa ubaya na sana sana kusema kwamba mimi ni police imposter.
Ni imposter. Yeah.
Watu wote wa Nairobi County, watu wote wa Kenya, nchi yangu ambayo nimeihudumia, mimi sio police imposter. Mi naitwa Monica Wamaitha Gitau ambaye alitoka kwa polisi na nilikuwa trained, nilitoka kwa hiari yangu.
Changamoto kubwa kama afisa wa polisi wa kike ni gani?
Ni mingi, dada Masawe. Kwanza kabisa wanatuona sisi we are weaker sex. Hatuwezi fanya ile kazi mwanamume polisi anafanya kwa sababu wanatuona we are female, lakini ile kazi tunafanya tunatuanga the same.
Yeah.
Kama ni guard usiku, kama umepangwa gadi, unaingia guard pamoja na yule askari.
Sijui kuna itilafu kidogo, naona tukirudi tena hewani, wacha tujaribu kutatua swala fulani hapa.
Asante, asante.
Yaani ina maana kwamba ni kazi nimekwenda shuleni nikasomea kwa miaka 10, ukatumikia.
Naam, naam, naam.
Unasema nini? Utumishi kwa wote.
Utumishi kwa wote, uaminifu na haki.
Okay, utumishi kwa wote. Yes. Okay. Safi. So kipindi hiki kabla mapumziko tulikuwa tumekuuliza swali.
Naam,
Ni changamoto gani afisa wa polisi wa kike anachopitia, lakini utakuwa unatuelezea baadaye kidogo. Kwa sasa wacha kidogo tuende Eldoret yangu.
naam, naam.
Yes. Changamoto afisa wa kike, afisa wa polisi wa kike anapitia kitu gani?
Asante dada Masawe. Ni changamoto nyingi sana ambazo akina dada, sisi akina dada polisi tunapitia sana hata tukiwa katika kazini yetu. Kwanza nimesema ni vile watu wanaona kwamba sisi hatutoshani na ule mwanaume tunafanya kazi na yeye. Yaani ni kuonyeshana kwamba mwanamume polisi anao uwezo wa kufanya ile kazi kuliko mwanadada polisi. Lakini yote wakati tunapoenda kule katika kikosi huwa tunapewa mafundisho sawa.
Yes.
Hakuna tofauti ya mafundisho ya mwanadada na mafundisho ya kina wanaume. Ukiangalia kama kule kwenda kuchunga banki siku hizi hakuna wanaume wawili, lazima upangwe pale nje ya banki na bunduki yako, wewe na koligi wako ni mwanamume. So yote ni sawa, hata mafunzo ni sawa, mafundisho kule training ni sawa. Changamoto ingine ningependa kusema ni katika kazini ambao wanawake huendea ni sexual harassment. Sexual harassment saa ingine inatoka katika wale watu mnafanya kazi nao, hata wakubwa. Saa ingine unakuta wanawake, sisi dada polisi, kuna very many cases za sexual harassment.
Yeah.
Lakini ukiwa katika polisi, sisi hakuna vikundi ama hakuna vikundi ambazo zinaotetea afisa wa polisi wa kike hata mwanamume, kwa sababu sisi hatuna unions, na hiyo ni mambo ya polisi, wenyewe ndio wanajua.
Tetea afisa wa polisi wa kike. Yeah.
Ile kabisa nimekuja leo hii dadangu ni ile ya MonicaWamaithaGitau kwamba nawania kiti cha kike cha Nairobi County, na mimi sio polisi imposter.
Yeah. Okay.
Na ninaona dadangu kweli umeweza kuona, nimekuleta hata picha zangu nikipasa out kule APTC Embakasi, na hata nikihudumia nchi yangu kwa wakati huo.
Okay.
Naam.
Inachezea Radio Jambo, karibu sana kwenye kipindi ikiwa imesalia dakika 20 timu saa 6 mchana. Hii ni Bustani. Mimi naitwa Masawe na Fred kwa pamoja tunavyozungumza kipindi hiki tuko naye MonicaWamaitha anayewania kiti cha Women Rep 2022 katika kaunti ya Nairobi. We all know why she's here for obvious reasons. Aliweza kuvaa sare za afisa wa polisi akashikwa, lakini anasema kwamba zilikuwa si sare za polisi.
Naam.
Okay, ni nguo zake mwenyewe alijishonea. Na tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba nguo zenyewe ilibidi awache katika kituo cha polisi cha Kilimani kama sijakosea.
Naam. Naam.
Na sasa hivi kila mtu anasema you're an imposter, people have labeled you currently.
Mhm.
Na of course once you're labeled, imani kwa wananchi kidogo na shuka.
Mm. Mhm.
Yeah?
Mhm.
So niulize tu sasa hivi, how will you build on that again ili wananchi ambao wafuasi wako, okay, waweze kuamini tena na kusema tu kwamba sawa, sera zako, vitu ambavyo unataka kufanyia wananchi, kitu unachosema katika kinywa chako ni sawa.
Naam. Naam. Ni kweli Masawe, hiyo maneno iliweza kuenea haraka sana kwa upesi, na sana sana ni katika social media. Na kama nilivyosema, ni kwamba kama watu hawajui historia yako, na ndio kwa sababu wanasema mimi ni imposter, na hiyo ni jina mbaya sana sana dadangu. Mimi sio kina Waiganjo. Nimekuja na picha zangu kwa hii studio leo ndio tuongeleshana na uone Monica ni nani. Kanda kwa kuniona wale watu tulikuwa nao kwa kikosi, wengine niliwacha, hata wamenipigia simu sana kuanzia hiyo siku yenye nilitoka kwa studio za Citizen. Watu kama hawakujui huwa wanaongea mambo ambayo hawajui. Na ni vizuri kama historia yangu, ukisikia mtu akisema ni polisi, polisi hawezi kuwa kichwa yake ni mbaya. Kuna kitu kabisa kabisa.
In fact, people are calling you crazy.
Yes.
Yeah.
But I don't mind, Masawe. This is time for politics, my sister. Na anything ambacho kitakuja kwa sababu ya mambo ya siasa, mimi mwenyewe ndio ninajua mahali nilitoka na wale watu ambao wananijua, watu wa karibu kwangu wananijua. Lakini hiyo imani nataka kukwambia Wakenya hawajatupa imani yangu. Kwa sababu wamefanya research yao kuanzia hapo. Ninasikia kwamba watu wamenisearch sana sana sana, na zaidi ya kunisearch hata wanapata sasa kumbe huyu Ni kweli huyo madam kumbe alikuwa katika kitengo cha polisi. Wengine hata wanajionea tu, wengine hata wanapiga simu mpaka kwa wale tulikuwa nao vikosi na wamekuja kuaibika. Lakini nawaambia watu wa Nairobi, msitingishwe mambo ya kuenea kwa web, kwa social media isiwatishe. Mimi tu ule mhudumu wenu, ule mhudumu Monica Gitau ambaye alihudumia nchi yake, na ni kazi ilikuwa ngumu sana ya polisi, na ndio mimi hiyo huduma bado nataka mnipatie wakati ama nyadhifa ya kufanyia watu wa Nairobi kazi.
Kazi ya polisi ilikuwa ngumu.
Naam.
Ina maana kwamba ukipatiwa kazi sasa hivi ni wananchi utaiweza kweli? Ina maana kwamba uko na roho ya uvumilivu wa kutumikia wananchi.
Naam. Naam. Asante Masawe.
Maanake ndio kazi yako ilikuwa ya kwanza, ikiwa ni utumishi kwa wote.
Ndio.
Sasa ilikushinda siasa, utaweza?
Dada Masawe, kazi ya polisi haikunishinda. Na si kumaanisha kwamba ukiingia katika kikosi hakuna kitu tunaita career growth. Hata we dadangu, mahali umekalia hii kiti miaka miwili mitatu, sitarajii kukukuta hapo. Natarajia nisikie we ni CEO aidha wa redio yako, aidha umepromotiwa na mwenye kazi mwenye unahudumia kazi, kwa sababu huwezi kaa mahali pamoja. Nimesema hivi dada Masawe, nilipoingia kule nilisoma degree yangu na nikasoma nikatoka katika kikosi kwa hiari yangu. It was a resignation. Mimi sikuachia majukumu yangu mahali. Kwanza nilifanya.
Ulitoka kwa sababu, maanake nilikuuliza changamoto za afisa wa kike ni vitu gani?
Naam.
Mojawapo ukasema sexual harassment, hakuna usawa ukilinganishwa na afisa wa polisi wa kiume.
Yes. Yes. Naam.
Ya. Je, ndivyo vitu ambavyo vilichangia kwako wewe kujiuzulu katika kazi ya polisi?
Hapana dadangu. Mimi mwenyewe ni hiari yangu, kwa sababu kazi ya polisi sio rahisi vile watu wanaiona. Na huwezi kaa na degree ufanye masters na uendelee kuwa polisi. Watu wako na maono tofauti ya mambo ya dunia ama vile mtu, everybody has his or her own visions in life.
But now with education, don't you actually want to use your education so that you can streamline vitu tofauti katika idara ya polisi?
Si vibaya, lakini niliamua kutoka kwa sababu hata wengi naweza kukuhakikishia leo Masawe wametoka polisi. Kuna watu ni madirector, kuna watu wengine wameenda wakaanzisha security guard yao because mambo ni mengi, lakini sana sana sio kutorokea kikosi. Kwa sababu dadangu, wakati umetoka kwa training ukafanyia mwaka mmoja, ukafanyia miaka 5, ukafanyia miaka 10, umevumilia. Sijui kama Wanakenya wanaona uvumilivu huo. Sijui jameni.
Ulikuwa department gani?
Ni administration police.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna swali hapa kwa msikilizaji kutoka kwa msikilizaji anaitwa Pora, anasema Masawe, the lady is contradicting herself. Amesema mtu akitoka kwa kikosi cha polisi anarudisha uniform zake zote. Anasema ati ako na jungle uniform kwa nyumba, awachane na vitu vya polisi. Huyu si Waiganjo?
Mwambie Waiganjo, pora si pora, mimi sio Waiganjo.
Anaitwa Apora, Apora si Pora.
Kikosi nimehudumia na nilitrainiwa na nikamaliza training, ambayo training hata ndio ngumu kwa polisi. Kazi ya polisi sasa si ngumu dada Masawe, training ndio ngumu. Na nimesema hiyo mambo ya uniform waachane nayo, na hata wasifikirie mambo ya uniform, wanione mimi nikiwa Monica Gitau ambaye anataka kuhudumia watu wa Nairobi. Naam.
Okay.
Naam.
All the best kwake. Hii siasa inataka hiyo roho ngumu wako nayo.
Asante sana.
Okay. How is it by the, ni mara yako kwanza kuingia katika siasa eh?
Asante. Kusimama ndio ni mara yangu ya kwanza, lakini mimi nimekuwa katika ODM. ODM as a life member.
Okay.
Yes.
Lakini kusimama siasa, kutaka kuwania kiti.
Kusimama kiti, kuwania kiti ni mara yangu ya kwanza.
How is it for you?
Kwa wanawake sisi ni ngumu. Na si ngumu kuitisha kiti. Ni ngumu kwa sababu wale tunaobishana nao kwa hizi viti wako na pesa.
Okay.
Wako na pesa kwa sababu ule mtu amekuwa kwa siasa kidogo na ule mtu naingia ni iko tofauti tu, ni hiyo financial muscle. Lakini kama sio mambo na pesa, ukiniita kesho hapa, uite wale tunaobishana nao hapa, uite Madam Passaris, uite Omanga hapa tukiwa watatu. Hiyo ndio watu watajua kipimo ya nani na nani na nani.
Okay.
Naam.
Kipi utafanya tofauti ambacho hakijaweza kufanywa na the current women representative?
Kitu ya kwanza dadangu ni usalama.
Hiyo sitawahi acha nyuma, kwa sababu mimi nimekuwa katika kitengo cha usalama na ninajua usalama ndio muhimu zaidi. Wakati tuko hapa tunafanya hii interview yangu na wewe dada Masawe, nchi yetu kama hakuna usalama hatuwezi hatatembea. Singekuja hata hapa studio, lakini usalama ndio kitu ya kwanza. Kabla uambie watu tutawafanyia maendeleo, usalama
But usalama ni kitu kinachosumbua taifa.
ndio.
Yeah?
Ndio.
Tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba wanawake kule Nakuru karibia watano wameweza kuuliwa kiholela holela.
Naam. Naam. Naam Masawe.
Umefanya nini? Hearing such news, considering unasema masuala ya wanawake ni masuala ambayo umeweka kwa roho yako kwa, yeah.
Kabisa, kabisa.
So ni kitu gani umefanya?
Ya, kwa hii mambo ambayo ya Nakuru, hiyo mambo inashughulikiwa katika mtaa ama mkoa wa Nakuru kwa sababu iko mbali na mimi. Lakini kama ungesikiza interview yangu na Bwana Kamau Kang'ethe Inooro, nilisema kwamba tunahudumia wasichana kule kwa slums. Na usalama ndio kitu muhimu hata kwa wasichana wetu, even the young mothers. Kule kwa slum ukijua ile mambo inatendeka, dada Masawe, kwa sababu ya kukosa usalama, nakwambia ni shida, ni shida. Lakini kama nitapewa hii nafasi, kwanza tutafungua police station nyingi zaidi za kuhudumia wananchi. Kwa sababu hii kazi tunaitisha ni kama hiyo yangu nilifanya. Kando na uniform, kando na kubeba bunduki, ile kazi unaitisha watu saa hii ni kazi ya kuhudumia wananchi. Ni vile labda iko kwa kitengo ya juu, lakini it is a service. It is a service. Ni kujitolea ufanyie wananchi kazi.
Okay. Maneno yako ya mwisho ungependa kusemaje?
Nimeshukuru sana kwa kuniita show yako. Watu wa Nairobi, msisikie hiyo propaganda. Na lazima mwanamke kama mimi akiingia kwa siasa, kwa sababu ni ngumu sisi polisi kuwa tunaingia transition ama kuingia katika uongozi. Msituone sisi kama polisi, na kama mtatuona kama sisi ni wanawake polisi, kwanza muangalie ile kazi wanawake polisi wanafanya katika nchi yetu. Mkuwe na imani kwamba tutaenda kwa bunge kuwatetea na kuleta mabadiliko, na hasa katika mji wetu mkuu wa Nairobi.
Okay.
Kwa hivyo wale wanasema ni propaganda, dada Masawe, hata umejionea sio propaganda.
Kuna wengi kidogo wanaamini kwamba, mfano Notirosha anasema ikiwa alitoka kikosi na bado ana mvuto wa kulivaa gwanda, si inamaanisha bado anapeza kazi yake ya kuwa afisa wa polisi?
Kuipenda
Kuipeza, yani umeitamani.
siwezi tamani ile vazi.
Yeah.
Nimesema niko na kikundi changu ama organization inaitwa Women in Security Kenya, ambayo mimi ndio mwanzilishi. I am the founder of the organization. Na hii kikundi yetu ya Women in Security, agenda yetu kuu ni kuhubiri amani. Na nimesema ni Women, Peace and Security. Hata kama naitamania, ni kazi nilifanya, sina aibu, najivunia kwamba kuwa mwanamke ambaye alikuwa polisi. Lakini sikumaanisha nilizaliwa niishi askari, nife askari. Lazima nibadilishe pia maisha yangu.
How does it feel to be called an imposter? Because right now that's the label.
Yes.
Na uko na kazi mingi kuitoa.
Naam, nitazunguka Nairobi County.
Yes.
Siogopi kwa sababu niko na uhuru wa kupigania hiyo kiti kama mwanamke mwingine. Wale ambao tunashindana nao pia ni wanawake. Tofauti tu dada Masawe ni kwamba hawajakuwa polisi. Na hiyo ndio inaleta tofauti yangu na wale wanawake. Lakini kama ni tuangalie kama ni kuhitimu, nimehitimu. Ile kitu inahitajika kuongoza hiyo kiti ya wanawake, basi watupe nafasi tuone. Wajua ukipatiwa kitu jaribu, lazima ujaribu. Hata binadamu ukitaka kuona kazi yake, mpe nafasi, mjaribu, ujionewe mwenyewe. Ndio sasa hiyo watajua kuna tofauti.
Okay.
Naam.
Nimekuwa naye Monica Gitau ambaye anawania kiti cha Women Rep hapa mjini Nairobi. Okay, chama cha Wairia.
Usawa kwa wote.
Okay, kila laheri na tunatumai hutaweza kuleta vurugu zozote.
Asante.
Sawa.
Asante. Hakuna vurugu dadangu.
Hakuna trending.
Tunataka amani.
We are not trending now.
Yes.
Okay?
Madam Officer ako ready kuwahudumia.
Okay. Okay. Okay.
Nashukuru Masawe.
Kila laheri, kila laheri.
Asante Masawe.
Safi.
Asante.